Francis Sule ni mkazi wa Majengo. Nimekuja kupiga kura leo kama mnavyoona hapa. Hii ni kuonesha nimekuja kumchagua kiongozi ninayemtaka ili niweze kupata maendeleo katika mtaa wangu. Hivyo nimekuja kumchagua mwenyekiti ambaye namtaka mimi ili niweze kupata maendeleo katika mtaa wangu, ikiwemo kupata barabara safi, maji na mambo mengine ya kiafya niweze kupata. Hivyo nimesitisha shughuli zangu, nimefunga ofisi leo ili kuja kufanya zoezi hili la kupiga kura ili mambo yakawe mazuri kwa miaka 5 ya baadaye. Kiukweli nipende kusema kwamba hili zoezi ni la siku moja, lakini linaweza likakukosti kwa muda wa miaka 5 ambao ni muda mrefu sana. Kwa hiyo unaweza ukafanya uzembe kidogo tu wa siku moja tu ya leo, ukaona kuliko ninyeshewe na mvua nilale, lakini ukaumia kwa miaka 5 kwa sababu umemkosa kiongozi ambaye ulikuwa unamtaka wewe au unataka umchague. Kwa hiyo wenzako wakakuwahi wakamchagua kiongozi anamtaka wao ambao wewe kumtaka. Kwa hiyo ukakosa haki yako hiyo. Kwa hiyo mimi nimeona nifunge ofisi nije nishiriki zoezi hili hapa ili niweze kufanikisha, kwanza niwe nimeweza kutimiza haki yangu ya kimsingi ya kikatiba ya kupiga kura. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivyo ili niweze kufanya nichague kiongozi.
Kiongozi wako ambao unachagua unatamani akutekelezee mambo gani ili usijute kura uliyompigia leo?
Kiukweli kiongozi wangu nilimchagua, nilisikiliza sera zake vizuri ambayo amezitamka ni vingi sana, ameahidi. Kwa hiyo na hakika anavitimiza kwa sababu hata navyomjua mimi huwa yuko makini sana. Mambo ambayo machache sana ambayo nimekariri akiyazungumzia sana ni ataboresha barabara, ataboresha afya, ataboresha swala la maji, swala la ulinzi, swala la amani katika mtaa wetu. Haya ni mambo machache tu ambayo ameyasema, lakini kuna mengi zaidi ambayo atayafanya, ametuahidi.
Mimi ni mkazi wa Majengo, ni mama watoto wanne. Nimekuja hapa kupiga kura ili tuchague kiongozi bora. Mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni katibu wa tawi hili. Ndio maana nimejidamka kulingana na hali ya hewa ilivyo mbaya. Na wasii wana Majengo wote waje wapige kura, wamchague kiongozi sahihi. Kijana ambaye yuko nyumbani tunawapigia simu watu kuhamasisha waje wapige kura, wachague kiongozi bora ili tulijenge taifa letu la Tanzania.
Tangu umefika hapa asubuhi, licha ya hali ya hewa kuwa na mvua, mwamko wa wapiga kura ambao wamejiandikisha umeuonaje?
Mwamko wa wapiga kura kwa kweli ni mzuri, kwa sababu watu wanakuja wanapiga wanarudi, wanapiga wanarudi. Watu wamejitokeza kwa wingi, hawakujali hali ya hewa ilivyo mbaya.
Na kuna changamoto yoyote labda ambayo umeishuhudia tangu umefika?
Hapana, sisi hapa hali ni shwari kabisa, hakuna changamoto yoyote, hakuna ugomvi wowote, watu ni watulivu, wamefuata taratibu na kanuni zilivyopangwa.
Jina naitwa Fatuma Hamisi. Leo hii ni siku nzuri sana, japokuwa kuna mvua mvua, lakini sikuangalia hilo, ila lengo langu kubwa ni kuja kumchagua kiongozi ambaye najua huko miaka 5 mbele yatatokea makubwa zaidi ya haya yaliyotokea. Ndio lengo langu kubwa, ili baadaye tupate maendeleo mazuri na watoto wetu wawe na maendeleo mazuri. Ndio maana nimeamua kuja kuchagua kiongozi ambao ni sahihi katika mtaa wetu wa Majengo.
Neno moja kwa wanawake wenzako ambao wamebaki nyumbani sasa hivi, pengine na shughuli za nyumbani hawajafika kwenye kituo cha kupigia kura.
Neno moja napenda kuwaambia waache shughuli zao za nyumbani ili waje watimize malengo yao kwa kumchagua ambao kiongozi atakayekuwa ni bora kwao, ili baadaye huko wasije wakaanza kujuta, oh, ningejua, ningejua, aliyakuwa tayari wameshachelewa. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza waweze kujitokeza kwa wingi, japokuwa kuna changamoto ya mvua, japo najua wenyewe sio dongo, hawezi eti wakinyeshewa na mvua kuwa watavurugika, hapana. Changamoto ni fupi na uzuri mtaa wetu wa Majengo barabara zinaeleweka, kwa hiyo akitoka huko ni vizuri aje apige kura.
Hali ya kiusalama na utaratibu kwa wasimamizi ukoje tangu umefika hadi umemaliza kupiga kura?
Usalama naona umekaa vizuri, hakuna changamoto yoyote. Wasimamizi wetu wanasimamia matokeo vizuri na watu wako vizuri katika kupiga kura, hakuna changamoto yoyote ya usimamizi.
Kwa majina ninaitwa Abdulaziz Ramadhani Musa, ni shekhe ama ni imamu msaidizi wa Masjidi Sharif Saidi Nilbith hapa Nyegezi. Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia kuhudhuria katika upigaji kura kuchagua kiongozi ambaye tunayempenda Katika nafsi zetu, kwani katika kuchagua kiongozi ambaye tunayempenda ndiyo kujenga maendeleo ya mtaa wetu wa Majengo. Na siku zote katika kupatia ni kwenye uchaguzi na katika kukosea ni kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa wote ambao waliokurubia hapa na kuja kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye anayempenda katika nafsi zake, na tunatarajia matokeo yatakuwa ni mazuri kwa yeyote ambaye atakayekuwa amepiga kura, basi atakuwa amepata kile ambacho atakachokuwa amejia hapa. Japokuwa mvua inanyesha, hatukukata tamaa katika maendeleo. Sisi sote tunahitaji maendeleo yaweze kusonga mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.